Ni vitu gani ambavyo kijana ambaye yupo kwenye mahusiano tayari, kijana yupo kwenye mahusiano tayari, sasa ni vitu gani anatakiwa kuzingatia ili mahusiano yake yawe yaendelee kuwa bora na ili yasiwe kikwazo kwa mwenzake?
Yeah. Mi nasema tu kitu ambacho kinachochea hawa watu mahusiano yao yazidi kuimarika, cha kwanza mawasiliano.
Mawasiliano. Okay.
Yaani hakuna urafiki bila mawasiliano.
Okay.
Mawasiliano yanafanya wawe karibu,
Sawa.
pia na ukaribu. Ukaribu nao maanisha kwamba mahusiano yatawafanya wawe karibu, lakini pia hata kuonana,
Ndio. Ndio.
sawa eh? Kuonana wa sisi watu ambao watu wa Mungu tunasema unapoonana naye basi mwe wawili au watatu kulinda ushuhuda.
Au watatu, yes. Ni sahihi, ni sahihi.
Kwa hiyo mawasiliano ni muhimu sana, kuwasiliana mara kwa mara, mara kwa mara ni muhimu.
Muhimu.
Lakini pia mtu ambaye anaweza kuimarisha mahusiano sana sana ni mwanaume,
Kwa nini mwanaume?
kwa sababu mwanamke huwa kwa kawaida akipenda amependa.
Lakini pia hata sisi wanaume tunapenda mama.
Mwanaume umeumbiwa kupenda. Biblia inasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu, sawa eh?
Ndio.
Ili yule mwanamke aone yuko sefu mikononi mwako, aone unavyompenda, aone unavyojali.
Sawa.
Unajua kuna mtu anakupenda lakini hajali shida za nyumbani kwenu.
Okay.
Kwa mfano, anaumwa, anakuambia anaumwa, ah, pole.
Ndio. Ndio.
Unakaa masaa 4, 5, 7 hujamjulia hali kwamba bwana unaendeleaje, sawa, hujamjulia.
Endeleaje?
Inafika tena mpaka labda jioni anakuambia, na yeye ndo anakuandikia, umeendaje? Ah, nilisahau, unaendeleaje?
Sawa.
Huyo sio huyo, huyo ana shida huyu, hajali maisha yangu.
Ana shida.
Mwanaume anayejali akisikia mtu ambaye yuko kwenye mahusiano naye anamwambia ninaumwa, lazima aanze kutafuta namna ya kumtia moyo, na yule mwanamke aanze kujisikia kwamba mimi nimepata mtu sahihi.
Tia moyo.
Umeona eh?
Nimeona.
Umeendeleaje? Umeenda hospitali? Umekula?
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Yuko karibu, chukua rafiki yako, nenda kamuone, pole, twende hospitali. Kwa mwanamke hivyo ndio vitu anavyotaka, kujaliwa.
Jaliwa.
Wanaume wengi hawajui, mwanamke anataka tu kujaliwa, yani akili yako uwekeze tu kwake, yani uwekeze kwake.
Ndio, ndio.
Sasa kuna wakati mwingine anaweza kama amefiwa, sawa eh? Amekwambia nimefiwa nyumbani. Ah, sawa, naondoka kwenda nyumbani. Sawa basi, Mungu akutangulie. Hakuna unachompa eh?
Kuna unachompa.
Ukamwambia nauli hii hapa, basi nyumbani ukifika wape pole wazazi wako, sawa eh?
Ni sahihi.
Wakati mwingine unapiga na simu kwa wazazi, si umeshakujua wazazi wangu, poleni sana.
Ni sahihi. Ndio.
Njia nzima binti anaenda, unawasiliana naye, anajisikia yani yule binti anaona kabisa yuko kwenye mikono salama.
Ndio. Salama.
Lakini kuna watu mwanamke akiumwa hajali, yani ajali kuumia kwa mwanamke, huyo sio mwanamume, si ndio?
Okay. Yes.
Sio mwanamke. Hata mwanamke ambaye hajali kuumwa kwako, shida zako hajali, huyo sio mwanamume.
Ajali. Sio mwanaume.
Hey. Kwa hiyo ili kudumisha mahusiano lazima viwepo hivyo vitu vya kuwa karibu kwenye
Kuwa karibu kwenye mahusiano, mawasiliano.
mawasiliano ya maneno mazuri. Mwambie maneno mazuri mpenzi wako, mke wako mtarajiwa.
Ndio.
Hata kipitia kwenye changamoto mwambie mke wangu, mbona unavuka tu mama, utavuka, usijali.
Unavuka. Ndio. Ndio.
Fulani alipita hapo na alivuka, na tuna Mungu.
Yes.
Kwa hiyo anajisikia kwamba ana mtu wake wa karibu. Mimi ninavyosema mume wangu ni rafiki kwa sababu kwenye kila situation yuko na mimi. Na ngoja niwaambie wanaume, kwenye kila situation kuwa na mke wako.
Yuko na.
Huwa nawaambiaga watu, hata kama mke wako ana mdomo nje hapo amegombana na wapangaji, wewe umetoka kazini unakuta wanampiga, kaa upande wa mke wako.
Okay. Ndio.
Anza kuambia wale wapangaji.
Ndio. Ni sahihi.
Unamchukua mke wako unaambia mtu ampige tena hapa uone. Kama ukitaka kumchezea mke wangu hatutakuwa salama mimi na wewe.
Ni sahihi.
Lakini wewe unafika unaambia mke wangu, unaona nilikwambia, unajua una maneno sana, ushamdhalilisha, haujamlinda. Biblia inasema umlinde, umwekee fence mke wako. Hata kama unamjua ni mkorofi, ukifika ndani sasa ndio mwambie mke wangu, mke wangu, nilikwambia kamdomo wako mke wangu, kamdomo wako, ona ulivyonyukwa, nguvu zenyewe hauna.
Shida ni nini?
Lakini unamshuti hapo nje. Hapana. Kwa ndio hivyo hata kwenye mahusiano yenu, jaribu kumwambia maneno mazuri. Una uwezo wa kumpa zawadi, mpe zawadi. Peaneni zawadi. Naye dada akupe zawadi, naye mpe zawadi.
Mtajikuta ndoa yenu ina furaha, ina